Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa niwe na kipindi cha kufundisha neno na niwashukuru wote ambao mnasikia ama mnasikiliza hii neno, kwa sababu nina imani ya kwamba we ndio mtu yule ambaye Mungu alikuwa anakusudia siku ya leo ili neno likapate kukufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningependa nifundishe kuhusiana na kondoo na mbwa mwitu. Hii ni somo ambalo limeaffect watu wengi sana, limeaffect makanisa mengi sana, kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na kile ambacho ningependa nifundishe siku ya leo. Tunapoongelea kuhusiana na kondoo, tunaongelea kuhusiana na washirika ama watu waliokusanyika katika kanisa wakiwa na kusudi la kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nisome mstari mmoja ambao ndio utatupea mwongozo wa kile ambacho ningependa nikifundishe. Kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 10 na mstari wa 16. Maandiko yanasema, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hapo mbele maandiko yanasema ya kwamba uwe na akili kama nyoka, lakini pia uwe mpole kama jiwa. Lakini pia kuna mstari mwingine ambao ningependa niusome kabla kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 27. Maandiko yanasema, nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watagawanyika. Hiyo mistari miwili ndio nataka kwanza nijenge misingi kuhusiana ile mistari. Kuna watu wengi ambao sasa tunapoongea walikuwa kwenye kanisa ama walikuwa katika kundi fulani ambalo lile kundi walikuwa wanamtumikia Bwana, tuseme ilikuwa ni kanisa tu, lakini ukafikia wakati wale watu tunapoongea kwa sasa hivi wameshatawanyika, hawaelewani tena, hawako pamoja tena. Mara nyingi kile kitendo kikitokea inakuanga ni kwamba shetani amehusika kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana maandiko yanasema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watagawanyika. Kwa hivyo ukiona mchungaji anahubiri neno, ako na kundi ambalo analisimamia, anawafundisha, analichunga, lakini ukaona ako na shida yote ambayo inamkumba kwenye maisha yake, mara nyingi inakuanga anapitia yale mateso ama zile vita kwa sababu ya kondoo alio nao. Sasa mara nyingi washirika wanapoona kwamba huyu mchungaji anapitia changamoto kwenye ndoa yake, kwenye uchumi wake, kwenye maisha kijumla, huwa wanaanzanga kumsengenya. Wanasema, huyu mchungaji kwa nini hajasimamia ndoa yake? Huyu mchungaji kwa nini biashara zake ama uchumi wake hujasimama? Wanaanza kumsengenya wakiwa wajui kwamba huyu mchungaji anapigwa kwa sababu ya wao, sio kwa sababu tu yake peke yake. Maana maandiko yanasema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watagawanyika. Sasa kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 17 Yesu ameongea mara nyingi hapo, anasema wale ulionipa nimewalinda, nimewaleta kwako Mungu. Wale ulionipa, ameongea mara nyingi hapo kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 17. Kumbe kila mchungaji kuna lile kundi ambao Mungu anakuanga amemwaminia nalo na amempea. Kuna yule mtu ambaye Mungu anakuanga Amempak na kile ambacho wewe mwenyewe umekuwa ukikiombea na unakihitaji kwenye maisha yako. Kwa hivyo unapoomba kama kondoo ama unapoomba kama mshirika, kile ambacho Mungu anafanyanga huwa anakuunganisha na huyo mtu ambaye amembebesha majibu kwa ajili yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, I think mlango wa 20 na mstari wa 20, I think ni kama Mambo ya Nyakati wa pili, maandiko yanasema ya kwamba mwaminini Mungu ndipo mtakapodhibitika, waaminini watumishi wake ndipo mtakapofanikiwa. Mafanikio unayoyatafuta, kuna mtu ambaye Mungu amempea, kuna mtu ambaye tayari amepewa hicho ambacho unahitaji. Ndio maana Yesu anasema hivi, wote ulionipa. Kumbe mimi nikiwa kama mchungaji, kuna wale watu wako nyumba yangu ambao kufanikiwa kwangu ni kufanikiwa kwao, kufeli kwangu ni kufeli kwao, maana Mungu amenipea wale watu. Sasa shetani akitaka aingie ndani ya kundi, ndani ya kondoo, mbwa mwitu akitaka kushambulia kondoo, kile ambacho anakifanyanga huwa anaendanga kwa mchungaji na si kwa kondoo kwanza. Anahakikisha kwamba anashambulia yule mchungaji, ndio kondoo nao watapanyike. Kwa wakati huu tunapoongea, wapo kondoo wengi, wapo watu wengi ambao walipasa kupata majibu yao, walipaswa kupata baraka zao kwa mtu fulani ambaye yule mtu ndiye amepewa baraka zako, lakini kwa njia moja ama nyingine yule mchungaji akapigwa na mkatawanyika nyote. Sasa hata amuongei, amuwasiliani kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio naona nimeleta hii somo ili nifundishe hili jambo kwamba wakati ule ambapo utaona mtumishi anapigwa kwa jambo lolote lile, na yule mtumishi labda amewahi kukuhubiria neno, amewahi kukufundisha, ukawa unasikia kweli huyu mtumishi ananibariki kwa neno lake, huyu mtumishi kuna kitu amekibeba ambacho nakihitaji. Wakati ule unapoona anapitia changamoto, anapigwa vita kwa vyovyote vile, huyo ni mtu ambaye unafaa umsimamie kwa kila jambo, umsimamie kabisa, usimame na yeye, maana Mungu akitaka kuleta majibu ya kile umekiombea, mara nyingi atatumia huyo mtumishi. Ndio maana Yesu anasema wote ulionipa. Kila mtumishi wa Mungu ambaye unashiriki kwake kwa hiyo kanisa, ujue kwamba amepewa wewe na Mungu ili kwamba akulinde, akulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikitokea kwamba kwenye maisha ya huyu mchungaji atakuwa na changamoto ya yoyote ile, akapigwa, ujue kwamba sio mchungaji amepigwa, lakini kondoo sana wamepigwa. Maana kuna uwezekano huyu mchungaji akapigwa, na kwa sababu mbwa mwitu walikuwa na target kondoo, baada ya kuwa wamempiga wakaachana na yeye, kondoo wakatapanyika, wakaachana na mchungaji. Kile ambacho kinatokeanga ni kwamba sasa wale kondoo waliotapanyika, mbwa mwitu wanaanza kuwarukia, wanawaendeanga wale kondoo. Ninapoongelea kuhusiana na mbwa mwitu naongelea nini? Inaongelea kuhusiana na zile tabia na zile dhambi ambazo ulikuwa unazifanya, au ndio mbwa mwitu. Kuna watu ambao walikuwa ni waasherati kabla hawajaokoka. Huyo ndiye mbwa mwitu yule ambaye anampiga mchungaji ili apate nafasi ya kurudi kwako tena. Kuna watu ambao walikuwa na hasira, kuna watu walikuwa walevi, kuna watu ambao walikuwa wafisadi, kuna watu ambao walikuwa waongo kabla hawajakuja kwenye zizi. Mchungaji akawa amepigana na wale mbwa mwitu wote, wakaishiwa nguvu. Sasa